Mpwapwa News TV, pata habari zote za kijamii, michezo, uchumi, burudani kutoka hapa.
Katika chama na jumuiya zake. Lakini pia tuna sensa tarehe 23 mwezi wa 8, na kama mnavyojua sensa kwa maendeleo yetu sisi, hivyo sensa inatuhusu wote sisi. Tujitahidi kujitokeza na kuendelea kutoa elimu kwa wenzetu sehemu mbalimbali ili wajitokeze kushiriki zoezi la sensa na hatimaye tufanikiwe kupanga bajeti nzuri kwa maendeleo yetu kama taifa. Asanteni sana. Mheshimiwa Katibu, mechi imefunguliwa.
Anapenda Watanzania na anawapenda vijana. Na mimi katika kusema hili nitawaambia machache, na kama mtakubaliana na mimi mtampigia makofi rais wetu, kwa sababu anatuwazia sisi watu wa Lupeta, anatuwazia sisi watu wa Makutupa. Anampigia makofi Samia Suluhu Hassan. Mtakuwa mnakumbuka na mnajua katika zile fedha za Uviko milioni 60 imekuja Lupeta, na hapa tumejenga madarasa matatu. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliona ni kwa namna gani ajali elimu ya watu wa Mpwapwa na ajali elimu ya watu wa Lupeta, na mumpigie makofi Samia Suluhu Hassan. Lakini ndugu zangu, naomba niwaambie kingine, serikali imeleta shilingi milioni 7 kupaua zahanati hapa. Serikali imeona maendeleo ya Watanzania yanayotokea ni lazima wawe na afya bora na afya makini. Hebu mpigieni makofi Samia Suluhu Hassan. Lakini ndugu zangu, watu wa Lupeta na watu wa Makutupa, nyinyi wenyewe mnajua mlianza nguvu yenu, nguvu ya wananchi, lakini serikali ikatoa shilingi milioni 20 kwa ajili ya kupaua madarasa mali. Makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Lakini ndugu zangu, isitoshe kubwa kuliko Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunaona bilioni 1.5 imekuja kwa ajili ya maji tiririka, na maji haya yatategwa katika vile vyanzo vya maji, yatatunzwa kwenye matenki na yataweza kuwasambazia watu wa hapa Makutupa na watu wa Lupeta. Ni nani kama Samia Suluhu Hassan? Hebu chapa makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Na Watanzania tuna haki, tuna wajibu wa kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa ndugu zangu, watu wa Mpwapwa, watu wa Lupeta, niwaombe sana watu wa Makutupa, tumuunge mkono Samia Suluhu Hassan. Na kwa kumuunga mkono tutampa nguvu ya kuendelea kufanya maendeleo katika taifa letu la Tanzania. Lakini si tu kufanya maendeleo, pamoja na kuomba tena maendeleo kwa ajili yenu. Wanasema usiposhukuru kwa kidogo hauwezi kupewa, hauwezi kupata, huwezi kushukuru kwa kikubwa. Ni lazima ushukuru kwa ulichopewa ili uweze kupata kingine kikubwa. Maendeleo mmeletewa mengi na Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi. Mnachotakiwa kufanya ni kumshukuru Mheshimiwa Rais ili aweze kububujisha maendeleo tena. Makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa ndugu zangu, niwaombe, na mnaona hata bajeti yetu imekidhi wa Tanzania. Na form 6 ni elimu bure kwa ajili ya watoto wote. Kwa hiyo tunaona kuanzia sasa kutoka chini mpaka ukipanda juu ni elimu bure. Nani kama Samia?